Ni wasaa mwingine tena mtazamaji wa mlimani.com, hii ni mtaani.com. Lakini nikujuze kwamba unafahamu kwamba jengo hili la Nkrumah hivi karibuni limeteuliwa kuwa miongoni mwa tunu za kitaifa. Jengo hili lina historia kubwa sana katika ukombozi wa Afrika ndani hapa. Lakini tuachane na hayo, tuje kwenye mtaani.com. Sasa kumekucha. Ningependa kusema msemo huo kwa kumbukumbu kubwa sana ya kiongozi mmoja aliyefariki dunia, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, Mheshimiwa Komba. Sasa kumekucha, ni wakati wa uchaguzi. Na wakati huu wa uchaguzi basi mitandao ya kijamii imeonekana ikipanuka kwa kasi sana na sheria mpya zimeweza kuwekwa na serikali za kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii. Je, vijana watapata fursa ya kujitanua na mitandao ya kijamii pamoja na siasa? Mimi sina jibu, tuwasikilize vijana wanasema nini kuhusiana na hilo. Ni mtaani.com, tuwe pamoja. Nilikumbusha kwamba mpenzi mtazamaji, lile jengo ambalo liko pale ni jengo la Nkrumah ambalo lina historia kubwa katika historia ya ukombozi wa Afrika. Hapa nimekutana na dada mmoja katupia nguo ya Kiafrika, ndio maana unaona nimemshikilia. Unajua kuna nimemshikilia mtu hivi, katupia nguo za Kiafrika nzuri kabisa, asilia ya Afrika. Usishangae nimevaa kizungu, hapana. Lakini huyu kanifurahisha siku ya leo. Dada, mambo vipi?
Safi.
Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri.
Hata mwenyewe naona. Hebu tuambie, wewe unatumia mitandao ya kijamii bila shaka, kijana?
Ndiyo.
Ndio. Siasa ya mitandao ya kijamii pamoja na vijana sasa hivi ni kitu ambacho kinaangaliwa sana. Na tunaelewa kwamba serikali wameweka sheria mpya za kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii. Wewe unaongeleaje kuhusu uhuru wako wa kujieleza kama kijana?
Mimi nahisi serikali ingezidi kuboresha hizi sheria zake kutokana sasa hivi, yani mitandao ya kijamii inasaidia sana vijana kushare ideas mbalimbali na vitu mbalimbali. Sasa serikali isingekuwa dhibiti yani kwenye matumizi ya hii mitandao, yani zaidi ingezidi kuboresha na vijana wengi wakachangia mawazo yao kupitia mitandao ya kijamii.
Wewe unahisi utaweza kujitanua kweli katika mitandao ya kijamii na hizi sheria mpya zilizowekwa katika kipindi cha uchaguzi?
Hapana, sidhani kama hivyo. Lakini kama serikali ingejitahidi, yani kwa sababu ni vijana mbalimbali wengi wanajihusisha kwenye hii mitandao ya kijamii. Lakini kama wangetanua hizo sheria zao wakaruhusu pia vijana kushiriki vizuri, hivyo wangepata mawazo mbalimbali kutoka kwa vijana. Kwa sababu vijana wengi tukiangalia kama sasa hivi chuoni, wanafunzi wengi wanajihusisha katika mitandao ya kijamii.
Yeah. Okay. Wewe unaambia nini serikali? Nini maoni yako haswa?
Maoni yangu yani serikali ingejitahidi, ingeboresha hizi sheria mbalimbali katika mitandao ya kijamii na kugawa fursa mbalimbali hata kwa wasiokuwa na ideas mbalimbali kuhusu mitandao, elimu waweze kuzipata.
Elimu. Okay. Asante sana Epi. Lakini hapo huwezi kuondoka kabla sijapiga picha na wewe. Napenda sana vitu vya asili.
Asante.
Kameramani apige picha moja. Okay, asante sana. Nini? Hem, tuambie, wewe unapenda siasa?
Siasa napenda kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu, napenda.
Watu wanaonekana kwamba kuna siasa mpya imeingia na watu wanatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kufanya siasa zao pale. Wewe unaliongelea vipi kuhusu hili?
Yaani kwa upande wangu mimi swala la siasa kwenye mitandao ya kijamii inachukua nafasi kubwa katika kuhamasisha watu, kuunganisha watu pia. Pia siasa kwenye mitandao isipoangaliwa na isipochukuliwa hatua inaweza ikasababisha madhara makubwa kwenye jamii.
Okay, kuna sheria mpya hizi za mitandao zimeanzishwa. Unafikiri zitabana sana wanasiasa katika kufanya kampeni zao kutumia mitandao ya kijamii au unaonaje?
Sheria hazitawabana sana ila itawafanya watu kuchukua, yani wanasiasa kuchukua hiyo nafasi, yani iwabana wasivuke mipaka yao kwenye kutumia mitandao ya jamii kama njia ya kuelimisha watu au
Unazijua sheria za lakini?
of course sijui, sijazisoma.
Soma vizuri eh?
Sijaisoma.
Ndio maana unasuasua kidogo. Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Elfra John au Johnny, Baba Johnny.
Baba Joni. Poa, asante. Tunaendelea na mtaani.com mpenzi mtazamaji, nimekutana na kaka hapa, yeye atatueleza yeye anaona vipi kuhusiana na mitandao ya kijamii na siasa pamoja na vijana. Mambo vipi?
Shwari dada.
Hem, tuambie, sasa hivi ni wakati Karibia kipindi cha uchaguzi na mitandao ya kijamii imeonekana ikikua kwa kasi sana katika kipindi hichi, na still bado serikali imeweka sheria mpya za mitandao. Wewe unalizungumzaje swala hili?
Actually, sheria inawekwa ili kuwazuia vijana wasiendelee kuwasiliana, lakini mimi nahisi mitandao ipo kwa lengo zuri na wanaelimishana kupitia mitandao, habari inasambaa kupitia mitandao na habari nyingi zinazosambaa kupitia mitandao ni za ukweli. Kwa hiyo nahisi serikali wao wanaweka mbinu mbadala kwa ajili tu ya kulinda na kujisafisha. Kiuhalisia binafsi niseme kwamba habari nyingi zinazoenea mtandaoni ni sahihi na nyingi zina ukweli ndani yake. Hivyo basi, ili kudhibiti uovu, nahisi serikali inaingiza sheria ili kuhakikisha kwamba mambo yake mengi hayavuji.
Okay, wewe kama kijana unatumia mitandao ya kijamii, Facebook, unatumia Facebook na mitandao mingine.
Ndio. Tumia Facebook, WhatsApp na Twitter.
Unalizungumzia vipi swala la mitandao ya kijamii, vijana na siasa? Kwa sababu vijana wanaonekana sana sasa hivi wako kasi katika kutumia mitandao ya kijamii. Je, kama kipindi cha siasa, kipindi cha uchaguzi kimekaribia na vijana wengi wanatumia mitandao ya kijamii, wewe unaonaje kwa uhusiano uliopo?
Mitandao tunaitumia vizuri na ni bora wakatuacha na uhuru wa kuitumia mitandao kwa sababu bila information hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo information ni nzuri kwa sababu inaokoa wakati mwingine majanga, kwamba kuna hatari imetokea, utatakiwa kuripoti sehemu. Kwa hiyo wakituruhusu kuwa na uhuru wa kutumia mitandao ni nzuri zaidi na ndio demokrasia.
Okay, na unatumia mitandao, unaweka siasa katika mitandao?
Hapana, mitandao natumia kwa mema kabisa.
Wewe uko timu yoyote wewe?
Hapana, mimi ni mwanamichezo.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Okay. Nimekutana na kaka mwingine naye atakuwa na mengi sana ya kusema. Maana yake kaka, unaonekana wewe ni mwanasiasa sasa. Kitambi kinakaribia, mwili nini? Maana wanasiasa wengi siku hizi wana miili miili. Au unasemaje?
Sio kweli, sio kweli.
Sio kweli?
Yeah, sio kweli.
Okay, hem tukusikilize. Wewe unasemaje kuhusiana na swala zima la mitandao ya kijamii, siasa na vijana? Vijana wengi wanatumia sana mitandao ya kijamii na hiki ni kipindi cha uchaguzi. Sheria mpya zimewekwa. Wewe unazungumzaje kuhusu hilo?
Ya, ni kweli. Labda niseme kitu kimoja tu kwamba mitandao ya kijamii na siasa na swala zima la sheria za mitandao zimekuja kwa wakati mwafaka, wakati ambao ni swala zima la uchaguzi liko mbele yetu. Lakini kitu kimoja naweza kusema sheria hizi zimekuja wakati ambao kidogo si mzuri sana. Alafu pia kwamba watumiaji wa mitandao ya kijamii hawajaelimika. Yaani tayari sheria ishapitishwa na ishakubaliwa, lakini watu wengi hawajui sheria ikoje na makosa yake yanakuwaje. Kitu ambacho kidogo naweza kusema serikali hapa kidogo haijafanya vizuri, kwa sababu unapotaka kupitisha sheria mpya inapaswa kwamba watendewa waelimishwe kwanza namna gani sheria inafanya kazi na vitu kama hivyo. Wengi kiukweli wataingia mikenge, kwa maana kwamba watakamatwa na hii sheria kwa sababu hawajui. Japo kuwa nasema kutokujua sheria haina maana kwamba kufanya makosa, lakini kulikuwa na sababu ya kutoa elimu kwanza kuhusiana na swala zima makosa gani ambayo mtumiaji huyu akiyafanya basi anakuwa amekiuka sheria. Lakini jambo la pili niseme kwamba sisi ni vijana na vijana ndio asilimia kubwa ya watumiaji wa hii mitandao ya kijamii, na tumeona kwamba swala hili kuna mbele yake kuna uchaguzi na watendaji wakubwa katika uchaguzi ni vijana.
Yeah.
Vijana wanaitumia mitandao vizuri, na ukizingatia kwamba kuna radio, television, lakini hizi haziko coverage maeneo yote. Kuna mtu anaweza kuwa vijijini kule hana access ya taarifa ya habari kwenye radio, kwenye television, lakini kupitia simu tayari anaweza kupata taarifa nyingi.
Sasa.
Kwa hiyo ni nzuri.
Okay.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Haji Ramadhani.
Haji Ramadhani.
Naam.
Haji Ramadhani anakuambia kutokujua sheria sio kisa cha kuvunja sheria. Huyo ni Haji Ramadhani. Asante sana.
Nashukuru.
Okay. Pembeni nimekutana na dada hapa, hebu tumsikilize yeye anasemaje. Maana siku nyingi yani tuna wadada wanakuwa sana waoga kuongea katika naniliu television, hata katika interview tunapata sana dada wachache. Hebu tuambie, wewe unatumia mitandao ya kijamii?
Ndio.
Okay. Sasa hivi tunakaribia uchaguzi. Serikali imeweka sheria mpya mpya hizi za kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii na vijana wengi wanatumia sana mitandao ya kijamii. Hebu tueleze wewe unazungumzaje kuhusiana na swala la vijana, mitandao ya kijamii na siasa?
Mimi nahisi labda yani haya matumizi ya mitandao ya kijamii sio kwamba ndio itawapeleka wao wapige kura au vipi. Sawa, wanaweza wakakaa kiushabiki, wanachangia, wanasema hii imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Lakini sidhani kwamba at the end of the day kwamba watatoka moja kwa moja waende wakapige kura au wakafanyaje, hapana. Inaweza kuwa tu ni ushabiki wa kwenye maneno ili kuendeleza mijadala, muda uende, lakini sidhani kama watashiriki moja kwa moja kwenda kupiga kura. Kupiga kura ni kitu kingine na kujadili katika mitandao ya kijamii ni kitu kingine.
Okay, hizi sheria unazionaje? We kama kijana unapenda kupost katika mitandao ya kijamii, afu serikali inakuletea sheria, unahisi utakupa uhuru wa kujielezea kuhusiana labda na siasa?
Unajua uhuru wa kujielezea uko subjective, kwamba uhuru wako unapoishia ndo na mwingine unaanza, mwingine unaanza, na unapojielezea kitu angalia ni kwa namna gani unakuwa unafanyaje, unajielezea. Yeah. Kwa hiyo kama mtu atakuwa anajielezea vizuri, sidhani kama hiyo nani sheria itakuwa ina mbind, lakini kama mtu atakuwa anaelezea vitu katika lugha ambayo ni mbaya, lugha ambayo ni chafu, ita influence vitu vingine. Mimi naona sheria ziko sawa, ziendelee kuwekwa.
Okay dada, asante. Okay. Hawa walikuwa ni wananchi wakiongea bila ya kutikisika, bila ya kuchuma jani juu ya mti, wala bila kugangwa chini, basi kuhusiana na mitandao ya kijamii, siasa na vijana. Nikurudishe studio mpenzi mtazamaji, uendelee kuangalia mlimani.com, lakini bila kusahau utatupata katika peji zetu Facebook mlimani.com, Twitter @mlimani.com, Instagram @mlimani.com, lakini bila kusahau kwa mtandao wa YouTube mlimani.com. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Theodora Theodori. Bye.